Wengi wamepoteza amani, hawana amani kwenye ndoa zao, hawana amani kwenye afya zao, hawana amani na familia zao.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu Kristo akasema, amani yangu nawaachia,
Amen.
mimi nitoavyo mimi sio kama ulimwengu utoavyo.
Yes.
Kumbe ulimwengu una uwezo wa kukupa amani, lakini ile amani baadaye ukailipia.
Ndio. Yes.
Mungu anakupa amani ya kweli.
Amen.
Moyo wako ukae na amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Moyo wako ukae na amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunajua Tanzania yetu ni kisiwa cha amani, na Yesu Kristo ni mfalme wa amani.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo Tanzania ni ya Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tanzania yetu ni ya amani
Yes.
na Yesu Kristo ni mfalme wa amani, kisiwa cha amani.
Amen. Ndio.
Upate amani wewe mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen. Amen.
Baraza letu la mawaziri likapate kuwa na amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Bunge letu likapate kuwa na amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Serikali kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini ikapate kuwa na amani kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Watu wengi wamepoteza amani kwenye maisha yao.
Ndio.
Watu wengi wamepoteza amani kwenye biashara zao.
Ndio.
Watu wengi wamepoteza amani kwenye maisha yao.
Yes.
Hawana amani.
Ndio.
Leo ninakwambia wazi, bunduki zimetengenezwa kwa ajili ya kutafuta amani.
Amen. Yes.
Mabomu yametengenezwa kwa ajili ya kutafuta amani.
Ndio.
Makombora yametengenezwa kwa ajili ya kutafuta amani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona leo watu wanaweka mageti makubwa ya mabilioni ya pesa, wanaweka mlinzi, wanaweka bunduki, wanaweka shoti ya umeme kwa juu, wanaweka na mbwa ndani. Lengo ni kutafuta amani.
Amen.
Amani inatafutwa.
Ndio.
Yesu Kristo akasema, tafuteni kuwa na amani na watu wote.
Yes.
Amani inatafutwa.
Ndio.
Itafute amani, inapatikana wapi?
Amen. Amen.
Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Anasema mimi nitoavyo mimi sio kama ulimwengu wawapavyo.
Amen.
Amani ya Yesu Kristo ni ya kudumu, sio ya muda mchache tu.
Ndio. Yes.
Amani ya Yesu Kristo ni ya milele.
Ndio.
Amani ya Yesu Kristo ni ya siku zote.
Amen.
Biblia inasema baraka za Bwana hazina majuto.
Majuto.
Kwa Mungu akikubariki, amekubariki.
Yes. Amen.
Mungu akakupe amani kwenye pesa. Mungu akakupe amani kwenye maisha.
Ndio. Napokea.
Mungu akakupe amani kwa watoto wako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Na kwa kuwa Biblia inasema watoto wetu watafundishwa na Bwana, Bwana akafundishe watoto wako.
Ndio. Amen.
Bwana akafundishe watoto wako.
Amen.
Wewe unaitaka hilo andiko ni kitabu cha Isaya 54 mstari wa 13. Watoto wako watafundishwa na Bwana,
Amen.
na amani ya watoto wako itadumu milele.
Amen.
Amani, amani, amani. Mwambie mwenzako amani, amani. Neno amani ni jina la Yesu pia. Yesu anaitwa amani au mfalme wa amani.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini ninasema neno amani ni Yesu?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Waebrania sura ya 7, Waebrania sura ya 7, na unayeandika Waebrania sura ya 7 andika na Isaya 9:6 mpaka 9. Tasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme wa Amaleki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungu la 10 alikuanza kipindi cha Walawi, maana Walawi ni wajukuu wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungu la 10 lilianza tangu zamani, sawa?
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu alichukua fungu la 10 akampa huyo mfalme wa Salemu,
Yes.
ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafasiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena ni mfalme wa Salemu, Maana yake ni mfalme wa amani.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Melkizedeki 100% ni Yesu mwenyewe alikuja kwa jina lingine.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajua ndiye mfalme wa amani.
Amen. Yes.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu akuja tu kipindi cha Agano Jipya, tangu zamani anafanya kazi, tangu zamani anafanya kazi.
Ndio. Yes. Ndio.
Kumbuka sisi ni mbegu, sisi ni mbegu, wewe hapo ni mbegu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa wewe Mungu anatarajia wengi wazaliwe.
Amen. Je.
Kwa wewe Mungu anataka atukuzwe kwa kupitia wewe.
Amen. Amen.
Ndio maana leo utaona mashetani wanaharibu maisha yako, mashetani wanaharibu vitu vyako, ili wewe umuone Mungu kama ni katili. Lakini ninasema leo kwa neno hili, mfalme wa amani haje kwenye maisha yetu, akae kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Aje kwenye biashara zetu, aje kwenye ndoa zetu, aje kwenye miili yetu kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaya 9 kuanzia mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Pokea amani ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Maongeo ya enzi yake na amani yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Amani ya Yesu haina mwisho. Mungu akupe amani.
Ndio.
Nasema kile unachokifanya kwa haki kikawe kina amani kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Yes.
Wewe umetafuta hela kwa haki, Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Upate pesa kwa amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Kiti cha enzi cha Daudi mfalme na ufalme wake utathibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakayotenda hayo. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakwenda namba 4.